Ikiwa humu ndani mkiwa na watu wengi, familia, mama pamoja na shemeji yangu naye alikuwa analima hapa akiwa na mke wake, wote walijificha humu ndani. Wakati zinatoka hizi bati, wao ndo walikuwa humu ndani. Shemeji yangu naye alijeruhiwa hapa usoni. Pia vile vile humu ndani kulikuwa na rasilimali nyingi ikiwemo mahindi, ikiwemo vifaa aina mbalimbali, vitanda, magodoro, kuku, zote nilikuwa nazo humu ndani. Kwa hiyo kuku wamekufa kuku kama saba kwa kuangukiwa na matofali, vitu vyote vikawa mahindi, unga, vyote vikawa vimeloa, tulishindwa hata kuvihamisha. Hivi mpaka saa hizi ninavyozungumza, nafikiri mke wangu yupo pale kwa mtoto wake analala pale. Changamoto zinazokuja, nyumba yenyewe ya mtoto wangu ni ndogo, nafasi ni ndogo, kwa hiyo yani analala kiugumu. Hivi mpaka saa hizi hata sielewi nafanyeje kupitia hizi changamoto zilizonikuta. Zile bati zimevunjikana zote kama unavyoziona zile pale. Boriti zote zimevunjikana. Hivi saa hizi hata sijui hapa saa hizi nianzie wapi, nitamalizia wapi.
Vitu ambavyo vilivyoharibika ndani mwangu kwa mfano ni TV, redio na vyombo vidogo vidogo vya ndani vilivyopotea, vimeharibika maana yake. Na isitoshe mume wangu naye pia alipata ajali ya kuchomwa na misumari mguuni katika kuokoa baadhi ya vitu vilivyo ndani ya nyumba hii. Kwa upendo wangu naomba mtusaidie mimi mwananchi wenu. Kwa sasa nimehifadhiwa tu nyumba tu ya jirani kwa muda mfupi, sina makazi maalumu.
Hali ya hewa kweli kwa siku hii ilitokea upepo ambao haujawahi kutokea kwa hapo kwetu. Ndio mara ya kwanza kutoka upepo mkali sana. Yaani hizi nyumba zilikuwa zinacheza zote, zinacheza tu hivi. Yaani mpaka tubaki tunashikilia tu watoto hivi. Hatuelewi cha kufanya. Changamoto ya hivyo vitu vingi, mbolea ilikuwa ndani, mahindi ya chakula, sababu ilikuwa hauwezi kukwamisha, hamna hali, upepo mkali, kukimbilia hakupo. Mahindi ya chakula yakawa yameharibika pamoja na mbolea tuliohifadhi ndani humu. Kaja kuokoa mahindi yanayoendelea kwa nani saa hizi yote yameharibika. Ombi letu sisi serikali ingeweza tupata msaada kutokana na hali ya sasa jinsi ilivyo. Watu na hali ngumu, tuko mashambani tunajaribu kulima lima na hali ndio imetokea kama hiyo. Kwamba msaada tu serikali ataweza kutusaidia tuweze kuokoa ile hali.
Ndani ya nyumba hizo tisa, nyumba nne zimebomolewa kabisa ukuta na haziwezekaniki kabisa kufanyiwa makazi. Kwa kweli sisi kama wanamtaa wa Mitendawao tumeguswa kwa namna moja au nyingine katika jambo hili. Nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hatua za kwanza ambazo nimechukua, jambo la kwanza nimewasiliana na viongozi wa kata hususan mtendaji na diwani, na kwa uharaka diwani jana nilishirikiana naye asubuhi kuona hayo maafa yaliyojitokeza katika eneo hilo, na tulipita kwa kila muanga kuona jinsi gani uharibifu ulivyojitokeza katika hizo nyumba hizo tisa, na baadaye ushauri wa ukaribu tulivyoshauriana, basi yeye alifanya mawasiliano na ngazi zile za wilaya. Muda si mrefu alikuja meya wetu wa manispaa ya Songea, yaani ni mwenyekiti wa madiwani ndani ya manispaa yetu ya Songea, alikuja kuliona ile tukio na pia aliwapa pole wale wafiwa na akaona uhalisia kabisa wa mali zilizoharibiwa na miundombinu ya ujenzi ilivyoharibiwa. Kwa kweli hizo ni hatua ambazo zimechukuliwa za awali na bado hatua zingine zinaendelea kuchukuliwa katika kuhakikisha wale wa anga angalau wanapatiwa hifadhi ya kuweza kukaa kwa sehemu za muda pindi serikali ikichukua majukumu ya kuwaweka katika mahala pa usalama zaidi. Kwa kweli mimi niombe tu serikali kuu ifanye jitihada za msingi, hitaji za haraka ili wananchi wale ifike mahala basi waweze kurudishiwa makazi yao katika hali yao ya kawaida.